Kama kujenga tutajenga wenyewe, taifa letu wenyewe, wafanya biashara, mashine zetu wenyewe. EFD, Electronic Fiscal Device, ni mashine za risiti za kielektroniki, hurahisisha kazi yako, hutunza kumbukumbu zako. Ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti, kulipa kodi kwa hiari ndo uzalendo. Tujenge nchi yetu kwa maendeleo yetu.
Hujambo mtazamaji wa kipindi cha Kodi kwa Maendeleo. Karibu katika kipindi chetu cha leo. Kipindi hiki kinaletwa kwako na Mamlaka ya Mapato Tanzania, na nitakaye kuletea matangazo haya naitwa Rachel Mkundai. Mada yetu ya leo tunazungumzia utozaji wa kodi katika vyama vya kuweka akiba na kukopa au vinajulikana sana kama SACCOS. Na hapa studio leo ninaye meneja wa elimu kwa mlipa kodi. Karibu sana meneja katika kipindi chetu cha leo.
Asante sana.
Kwa kuanza basi, meneja, tunaomba ujitambulishe ili mtazamaji aweze kufahamu anaongea na nani.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Diana Masala, ni meneja wa elimu kwa mlipa kodi.
Hivi leo tunapozungumzia SACCOS tunamaanisha nini?
Asante sana ndugu mtangazaji. SACCOS kwa kweli watu wengi wanajua SACCOS, lakini SACCOS ni kifupi cha neno Service and Credit Cooperative Society. Ikiwa ni na maana kwamba ni chama ambacho kinaundwa na wanachama. Wanachama wamekuwa kwa nia moja, wamesema sasa tuunde chama chetu cha kuweka akiba na kukopa. Kwa mfano hapa kwetu sisi TRA tuna TRA SACCOS Limited. Hicho ni chama ambacho ni cha akiba na kukopa kwa wafanyakazi ambao ni waajiriwa wa Mamlaka ya Mapato. Sasa lengo la chama hiki cha akiba na kukopa ni nini? Lengo lake hasa ni kuwasaidia wale wanachama wao kuweza kuweka akiba zao kidogo kidogo na hatimaye kukopa. Maana ukiweka kidogo lakini utakopa kingi zaidi. Kama ukiweka shilingi 10 utakopa shilingi 30 ili kuweza kuinua katika masuala ya kiuchumi. Ndio maana hasa ya SACCOS. Ndio maana wengine wanaita SACCOS, wengine wanakuwa na vikundi vidogo vidogo kama vikoba, lakini lengo hasa ni kusaidia kutaka kumuinua mtu kiuchumi.
Sasa mtazamaji, umeelewa nini maana ya vyama vya kuweka akiba na kukopa. Na sasa kwa kuwa tunazungumzia masuala ya ulipaji kodi, SACCOS inatozwa kodi ipi?
Asante sana ndugu mtangazaji. SACCOS kama SACCOS nayo pia inatakiwa pia kulipa kodi, lakini kuna kiwango. Tuseme mathalan SACCOS ambayo itakuwa na mapato yake ghafi milioni 50 na kuzidi, hapo nayo itatakiwa kulipa, kwa sababu tunaona kwamba hiyo tayari tunapozungumzia ile milioni 50 ina maana ni faida inayotokana na jinsi wanavyokopeshana. Maana unapomkopesha mwanachama si unamtoza riba, na mwisho wa mwaka si mnapata faida pia. Maana sio kwamba unakopesha tu alafu hamna faida. Kwa hiyo sasa ikifika milioni 50 na kuzidi, hapo sasa na ile SACCOS nayo itatakiwa kulipa kodi. Kwa hiyo kama utapata mapato ambayo ni chini ya milioni 50, hiyo haitalipa kodi ya mapato.
Meneja, naomba tufafanulie vizuri hapa. Tunavyofahamu kwamba hizi SACCOS au vyama vya kuweka akiba na kukopa vinajumuisha watu wengi ambao ni watu wa kawaida sana, ambao wamekuwa wanavipatia, tuseme watu ambao wanapata kipato cha kawaida. Na sasa unaposema mapato ghafi inamaanisha nini?
Asante sana ndugu mtangazaji. Tunaposema mapato ghafi ndio ina maana kwamba ni mapato ambayo hujatoa gharama yoyote ya uendeshaji. Mathalan inaweza ikawa ni SACCOS labda kikundi cha wakina mama wanafanya kilimo, kuna SACCOS ya wavuvi, kuna SACCOS ya watu wanaofanya labda usafirishaji, wanafanya biashara ya usafirishaji. Sasa hivyo vyama sasa ambavyo vimeungana, wanachama wameungana na kuunda chama chao cha akiba na kukopa. Wanapokopa kuna kiasi ambacho wanatakiwa, wanaporejesha yale marejesho yanakuwaga na makato. Sasa unakuta chama kama hicho sasa yale mapato yanayopatikana kutokana na mrejesho ule wa mikopo waliotoa kwa wanachama wake, ile inakuwa ni kama kipato katika ile SACCOS. Sasa ndio unaangalia kwamba okay, hii SACCOS inafanya kuweka akiba na kukopesha wanachama wake. Je, mwisho wa siku na lazima isajiliwe. Mwisho wa siku Mwaka, je, imepata mapato kiasi gani? Kuna faida au hasara? Kama itakuwa imepata milioni 40, 45 mpaka 50 kamili, hiyo utakuta haitatozwa kodi ya mapato. Lakini inapozidi pale tayari inakuwa na kipato zaidi. Ndio maana serikali ikasema kama ni vyama vidogo vidogo, unakuta vya wavuvi, kina mama, wakulima, watu wa mifugo, basi nayo imekaa imetolewa kwenye sheria kabisa kwamba tunaangalia sasa mapato yanayopatikana na hiyo SACCOS ni kiasi gani. Tukichukulia TRA SACCOS, sisi SACCOS yetu ni wafanyakazi, lakini wao wanakatwa kwenye mshahara, wanachangia, kwa hiyo wanaweka akiba. Mwisho wa siku anaenda kukopa. Unaweza kuwa umeweka milioni zako 10, unakopeshwa 30, lakini unapokopeshwa unakopeshwa na riba kidogo ambayo ni chini hata ile riba ya benki. Kwa hiyo unapokopa sasa, wakati wa kurejesha unaambiwa utalipa ile kiwango halisi, ile principal kwa lugha ya Kiswahili ya Kiingereza, na riba, yani labda 11%. Kama sisi tunatoza 11%. Kwa hiyo utakuta kwamba utarudisha hiyo hela yako pamoja na 11%. Ukikopa shilingi 10 utarudisha shilingi 11.
Sawa sawa. Sasa tunafahamu kwamba SACCOS kuna kuwepo na misamaha ya kodi. Na je, kwa SACCOS ina msamaha wa kodi? Na ili iweze kusamehewa au kupata msamaha wa kodi, ni masharti yapi ambayo yanatakiwa kutimiza?
Asante sana ndugu mtangazaji. SACCOS kama SACCOS pia nayo inastahili msamaha. Kuna sehemu ambayo inatakiwa iwe ni SACCOS gani hiyo ambayo imesamehewa kulipa kodi ya mapato. Kwanza iwe imesajiliwa kama chama cha ushirika cha msingi. Chama cha ushirika cha msingi.
Cha ushirika cha msingi. Hapo tunamaanisha nini?
Tunavyosema chama cha ushirika cha msingi ni kama ilivyo kwa mujibu wa sheria ya ushirika inasema ni vile vyama vya msingi vinavyoanzia chini kabisa, ambavyo unajua kwamba ni chama ambacho kimesajiliwa kwa sheria ya vyama vya ushirika, na sheria hiyo inaweza kuwa ni sheria ya Zanzibar au sheria ya Tanzania bara. Kwa hiyo kote huko kuna hizo sheria. Kwa hiyo unapoanzisha chama cha ushirika cha akiba cha kuweka na kukopa, lazima, kwa sababu ni ushirika wa wanachama wanakubali, lazima kisajiliwe chini ya sheria ya ushirika. Na lengo la kuanzishwa kwake liwe ni mojawapo kati ya shughuli ambazo sio zaidi ya moja. Nikiwa na maana kwamba shughuli zao labda kwa ajili ya shughuli za kilimo, unaona, masoko na usambazaji kwa wale wanachama ambao ni wanachama wa SACCOS, au ni ujenzi wa nyumba kwa ajili ya wanachama. Tunaweza tukaungana tukaanza kuchangia, tuanze kujenga nyumba moja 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 mpaka kila mtu hatimaye kila mmoja anakuwa na nyumba yake. Au usambazaji wa kibiashara kwa manufaa ya wanachama, na pia kuweka na kukopa. Sasa unakuta kama hizo kazi yao ndio hizo tu, na unakuta kwamba mauzo ghafi ambayo yatakayopatikana kwa mwaka yasizidi milioni 50. Kwa hiyo SACCOS za namna hiyo ambazo unakuta kwamba wakifanya shughuli zao mauzo yao kwa mwaka hayafiki milioni 50, hayazidi milioni 50, basi hizo hazistahili kutozwa kodi, zimesamehewa kabisa kulipa kodi ya mapato.
Na zaidi ya masharti hayo, je, SACCOS pia kuna ambazo zinastahili kupata msamaha?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama nilivyosema, kama itakuwa imesajiliwa na ni kwa ajili ya vyama vya ushirika vya msingi, vile pale itakuwa haistahili. Lakini kama imesajiliwa na inastahili, haitastahili kupata msamaha. Kwa sababu gani? Haitastahili kupata msamaha iwapo ilisajiliwa. Lazima tuangalie imesajiliwa kwa madhumuni gani. Imesajiliwa kama kampuni? La au hasha. TRA SACCOS Limited tayari hapo ndio inaonekana kama imesajiliwa kama nini? Kama kampuni, kwa sababu si wafanyakazi, ni nje ni wafanyakazi wa mamlaka wameamua kukaa pamoja wakaunda chama chao kwa ajili ya akiba na kukopa. Kwa hiyo tunaita SACCOS Limited. Kwa hiyo TRA SACCOS Limited inalipa kodi. Pia labda kama imesajiliwa kama asasi ya kidini, unaona, na ni wafanyakazi wa kampuni. Kwa hiyo kama hizo hawatastahili. Kwa hiyo sisi ni wafanyakazi wa mamlaka. Kwa hiyo tuweze kustahili kupata msamaha kwenye SACCOS yetu. Na kama imesajiliwa, ndio nimesema kama nilivyosema, ikiwa mapato ghafi yatafika milioni 50 na kuendelea, basi tutastahili kulipa kodi. Kwa hiyo hapo hakutakuwa na msamaha wa kodi.
Na vipi kuhusu SACCOS za watu binafsi?
SACCOS za watu binafsi,
Mbali na kwamba kuwa kwenye sehemu ya kazi kama hivyo TRA na SACCOS zingine, vipi kuhusu zile SACCOS ambazo ni watu tu pembeni, sio wafanyakazi wa sehemu fulani, wamejiishi watu wa kina mama, vijana wameungana mtaani, wanafanya shughuli zao hivyo, nao pia watastahili kulipa kodi?
Kama nilivyosema, tutaangalia kipato wanachopata kutoka kwenye ile SACCOS. Na je, shughuli zake za kimsingi ni zipi? Ni shughuli za kilimo? Ni shughuli za uvuvi? Masoko na usambazaji? Ndiyo au hapana? Je, hizo shughuli zinapata kipato inafika milioni 50? Kwa tutaangalia pa kuanzia kutoza kodi ni milioni kuanzia milioni inayozidi milioni 50. Kwa hiyo chini ya milioni 50 hizo SACCOS hatuwezi kuzitoza kodi.
Okay.
Yeah.
Mtazamaji, tunaendelea na kipindi cha Kodi kwa Maendeleo na leo tunazungumzia utozaji wa kodi katika vyama vya kuweka akiba na kukopa au vinajulikana sana kama SACCOS. Vyama hivi, mtazamaji, vimekuwa mkombozi kwa wakina mama wengi, vijana, sehemu za kazi na sehemu za kwenye makazi pia. Watu wanaungana pamoja na kufanya kutengeneza chama au vyama vya kuweka akiba, lakini vile vile kupata kukopa. Sasa leo tunazungumza, je, vyama hivi vya ushirika au vyama hivi vya kuweka akiba na kukopa, je, vinastahili kulipa kodi? Niko hapa na meneja na ametueleza kwamba vyama hivi vinastahili kulipa kodi, lakini pale tu ambapo vinafanya shughuli za maendeleo ambazo mapato yake yanafikia au zinazidi kiasi cha shilingi milioni 50. Meneja, hizi milioni 50 mapato haya ni ya mwaka, miaka miwili au baada ya miaka mitatu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Hii milioni 50 ni kwa mwaka. Na tumesema kama ulivyouliza, kuna swali uliuliza kwamba je, SACCOS binafsi inawezekana mimi nikawa na kiSACCOS changu nakopesha watu. Hiyo ni biashara. Hiyo sitastahili kusamehewa kodi. Ndio.
Sawa sawa. Na nini chanzo kikuu cha mapato ya hizi SACCOS?
Sasa chanzo cha SACCOS hasa cha mapato sana sana utakuta kwamba ni gawio kutokana na hisa. Tuseme kama tuna hisa zetu tumeziweka, tunakopeshana. Katika kukopeshana unapata gawio kwa sababu si hisa zako zimetumika kukopesha wengine, na wale wengine wamekuletea nini? Wameleta na riba. Kwa hiyo inakuwa ni chanzo kimojawapo cha mapato katika chama cha ushirika cha kuweka na kukopa. Pia inawezekana kukawa na shughuli, labda chama hicho kina shughuli za kibiashara. Tuseme labda tunafanya mradi wetu wa kuku au wa kilimo. Kwa hiyo unapolima ni kwamba lazima unauza. Unapouza unapata kipato. Kwa hiyo inaweza kuwa ni chanzo pia cha nini? Cha mapato katika SACCOS. Pia watu wengine wanafanya ufugaji. Maana sasa unapoenda wengi unakuta kila mtu anafanya shughuli zake. Kwa hiyo anaenda kukopa ili kuendeleza ile shughuli. Kwa hiyo wakati wa kuendeleza shughuli, mafanikio ya ile shughuli yako lazima urejeshe makato na pamoja na nini? Na riba. Ule mkopo unarudisha pamoja na riba. Sasa ile riba ndio kipato pia kwenye SACCOS. Kuna SACCOS zingine zinaweza zikawa zimepewa zawadi. Unaweza mkawa mmepata zawadi.
Kama ipi zawadi kama ipi?
Inawezekana labda kama mmepewa zawadi, tuseme eneo la kufanyia biashara, tumieni ile eneo kufanyia biashara, alafu hiyo sehemu hamuitumii yote, labda sehemu nyingine ile sehemu mnaweza mkapangisha pia ikawapatia kipato, kwa sababu msingepewa lile jengo mkalitumia na mkaona kuna nafasi ya ziada, ina maana kwamba ile ni kiasi ambayo inawapa pia kipato. Kwa hiyo unaweza kutoa vitu kama hivyo pia, au zawadi zingine au takrima zinazotokana na biashara. Tuseme kwamba nimefanikiwa, kwa hiyo natoa na mimi SACCOS yangu ili iendelee, naongezea au naipa zawadi ya kiasi fulani. Kwa hiyo unasaidia chama kile kukuza mtaji. Yeah.
Sawa sawa. Na mapato ya SACCOS yanakokotolewa vipi ili tuweze kupata kodi?
Tukiangalia mapato ya SACCOS kama nilivyosema ni michango tunayopata, yani zile riba tunazopata, zawadi, takrima na shughuli mtu anapofanya shughuli anaporejesha yale makato yake pamoja na riba. Sasa SACCOS kama SACCOS itaangalia, je, mapato ghafi walioipata. Tunapozungumza mapato ghafi ina maana kwamba ni mapato ambayo bado hayajatolewa gharama za uendeshaji. Kwa hiyo ukishapata yale mapato ghafi, Unachukua gharama ambazo mmeingia. Tuseme kama sisi TRA SACCOS Limited, mapato yetu kwa mwaka tunajua ni ile michango ya wanachama, sawa, nani ile riba tunayoipata, sawa.
Michango ya wanachama.
Tunatoa gharama za uendeshaji pale, tumepangisha jengo, kuna wafanyakazi tumewaajiri, tunawalipa mishahara, tunawakata kodi ya mapato pay as when, na sisi pia ile tunapowalipa ni gharama kwenye SACCOS yetu, kwa sababu ile mishahara inatoka kwenye chama chetu. Kwa hiyo unakuta gharama kama hizo unazitoa. Sasa kinachobaki sasa kinakuwa ni faida. Sasa ile faida inayopatikana ndio tutaitoza 30%.
Aha.
Maana inakuwa kama ni kampuni.
Kampuni. Mtazamaji wa kipindi cha Kodi kwa Maendeleo, tupo na meneja wa elimu kwa mlipa kodi kutoka Mamlaka Mapato Tanzania makao makuu, na leo tunazungumzia utozaji wa kodi katika vyama vya kuweka na kukopa au SACCOS. Na tumeelezwa kwamba vyama hivi vinastahili kulipa kodi kutokana na mapato yake ambayo yanayapata kupitia michango ya wanachama, lakini pale ambapo wanafanya shughuli ambazo zinaongezea kipato, kwa mfano riba ambazo wanatoza wanachama wao, basi zinastahili kukatwa kodi. Na meneja anatueleza kwamba kodi hii inakatwa ya 30%. Na hapa tumezungumzia SACCOS kubwa kubwa hizo kama TRA SACCOS. Na vipi kuhusu SACCOS ndogo ndogo, nazo zinakatwa 30% hiyo hiyo?
Sasa kama zimesajiliwa, kama nilivyosema, ukishasajili unasajili kama kampuni, lakini zile ambazo umesema kwamba zitafanya shughuli ambazo labda kama za kilimo, za uvuvi, ambazo mapato yao ghafi hayafiki milioni 50, hizo hazitahusika kwenye kulipa kodi. Na pia ieleweke pia, tukiangalia pia zile hisa za wanachama, hisa za wanachama sio mapato, kwa sababu zile ni hisa ambazo wao kwa kuanzisha chama chao, nunua hisa tuanzishe SACCOS, wamenunua zile hisa, sio sehemu ya mapato.
Weka.
Hisa sio sehemu ya mapato,
Kwa mapato ni riba.
ni riba inayotokana na zile shughuli wanazozifanya, mkopo unaochukua unarejesha.
Na endapo SACCOS hii ina biashara, basi itastahili kulipa kodi ya mapato kama mlipa kodi mwingine yoyote.
Ehe, kabisa.
Sawa sawa. Na vipi, kuna unafuu wowote kuhusiana na gharama zingine au unaita uchakavu? Kwanza uchakavu ni nini katika muktadha wa SACCOS?
Yaani tuseme
Uchakavu ni nini?
uchakavu ni kwamba ni vile vitu ambavyo mnavitumia alafu kama tuseme tumenunua kompyuta. Kama tulinunua kompyuta mwaka juzi, thamani yake na haitakuwa na uwezo kama ilivyokuwa sasa hivi, kwa sababu tayari imeshapita, imeshatumika, wear and tear.
Awali.
Maana ndio maana tunavyosema uchakavu. Kwa hiyo wakati unapoangalia zile gharama sasa za mwaka wako wa mapato, tumesema tumenunua labda mwaka 2014 tulinunua kompyuta labda kwa milioni 2. Leo hii 2018 ile kompyuta haiwezi kuwa na thamani hiyo. Kwa hiyo tunakokotoa kwa kuangalia 37.5%. Yaani hiyo ni kwa ajili ya kompyuta pamoja na vifaa vinavyohusiana na kompyuta na mashine kwa ajili ya ofisi. Kwa hiyo unaona kwamba vitu unavyonunua unatumia, kwa hiyo unapokuja kukokotoa kodi unataka tukokotoe kodi kwenye faida. Sasa hatuwezi kusema kwamba hii kompyuta thamani yake ni milioni 1, tulivyonunua kwa milioni 1 2014. Leo haiwezi kuwa milioni 1 tena, itakuwa imetumika, imeshuka thamani yake. Ndio maana tunakokotoa sasa. Na kutakuwa utaangalia pia inawezekana SACCOS nayo ikawa na basi la abiria ambao unakuta kwamba labda inabeba abiria kati ya 30 na zaidi. Sasa jinsi mwaka unavyoenda na ile gari inachakaa. Jinsi mwaka unavyoenda na ile gari inachakaa. Kwa hiyo wakati wa kukokotoa kodi lazima tutoe pia hiyo gari, na tutatoza 25% ya uchakavu, yani kupata uchakavu wa ile basi. Kama ilikuwa ni ya milioni 2, tunasema 25% ya milioni 2 ambayo tutajua kwamba itakuwa ni 500,000. Kwa hiyo mwaka huu ile basi sasa ilikuwa na thamani ya milioni 1.5, sio milioni 2 tena.
Aha.
Kwa hiyo tunaangalia pia inavyotumika, tunapunguza pia, kwa sababu ile uimara nao unachoka.
Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba inachakaa. Kwa hiyo uchakavu lazima tutoe kwanza uchakavu kwa mwaka ule wa fedha ndio tuweze kupata kiasi cha kukokotoa kodi. Hali kadhalika tukiangalia pia kwenye majengo pia na sura mbalimbali labda structure za kwa upande wa majengo tunaangalia nayo pia lazima tupunguze pia uchakavu. Kwa hiyo chochote tunachokifanya katika SACCOS yetu, vyovyote vifaa tunavyovitumia, ama ni kompyuta, tuwe na usafiri, au hata ni jengo lenyewe pia nalo lazima tuangalie uchakavu. Sio nalichukulia tu thamani kama ilivyokuwa mwanzo, hapana. Jinsi miaka inavyokwenda na vitu navyo vinazidi kupungua uimara wake. Kwa hiyo lazima tuweze kupunguza ule uimara. Kwa sababu gani? Kodi tutaitoza kutokana na faida. Kuna riba ambayo SACCOS inapokea kama kipato. Kuna riba ambayo SACCOS inatumia kama gharama. Tuseme SACCOS imeenda kukopa benki, ikaja ikakopesha wanachama wake. Ina maana kule benki ile pesa iliyokopa lazima itarudisha na riba. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni gharama katika SACCOS. Kwa hiyo wakati wa kutoa kodi lazima watoe riba kutokana na mikopo ambayo wao kama SACCOS imekopa hela benki. Na kwa upande wa pili kuna riba ambayo SACCOS inapokea kama kipato kutokana na ile fedha wameikopesha wanachama wao. Wanapoirejesha wanarejesha ile hela halisi ya waliokopa pamoja na riba. Kwa hiyo upande mmoja inakuwa ni kipato, upande mwingine inakuwa ni gharama. Gharama ni pale SACCOS inapoenda kukopa kwenye mashirika labda PSPF, benki, ili waweze kukopesha wanachama. Kwa hiyo wakati unapokokotoa ni lazima utoe ile riba unayolipa kwenye gharama ya kukopa.
Tunafahamu kwamba kuna SACCOS ambazo zimekuwa kubwa na zinafanya uwekezaji. Na katika kufanya uwekezaji labda zinanunua rasilimali ambazo wanakuwa labda wanazifanyia biashara. Sasa ni mapato gani ambayo yanatokana na uwekezaji katika hizo rasilimali ambayo yanastahili kukatwa kodi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Tunapozungumzia kuhusu rasilimali, rasilimali zinaweza zikawa kwa njia nyingi. Inaweza ikawa ni ardhi, SACCOS ina eneo ambayo inafanya biashara. SACCOS inaweza ikawa ina nyumba za kupangisha, lakini ni za SACCOS. Sasa hizo ni rasilimali. Sasa rasilimali hizo endapo SACCOS inaamua labda tumeamua bwana hiki chama chetu sasa naona hatuelewani au tumeshakuwa basi tunaweza tukauza tukagawana. Kwa hiyo unakuta rasilimali kama nyumba, SACCOS kama inataka kuuza kwa sababu si mali ya wanachama na wamejenga kwa nguvu zao, kwa michango yao wenyewe. Sasa rasilimali kama hizo sasa basi SACCOS kama inamiliki inatakiwa kutoa taarifa TRA wakati wanapoziuza, kwa sababu haikuwa kwenye ile shughuli ya kibiashara ya kila siku. Kwa sababu kuna zingine sasa si SACCOS yetu bwana ni kujenga na kuuza nyumba. Hiyo tayari tutakuwa imesajiliwa na inajua biashara yake ni hiyo. Wanachama wanachanga, wanajenga, wanaona wataweka thamani kidogo, wakaongeza, wakiuza wanapata tena hela nyingine. Sasa SACCOS kama hizo, endapo ni SACCOS kama SACCOS inavyosema, chama cha ushirika cha akiba ya kuweka na kukopa, watakapouza nao watatakiwa kulipa kodi.
Kodi.
Sasa kwa SACCOS kama SACCOS watalipa 30% kwa sababu tumeshasema ni kampuni. Lakini pamoja na hayo lazima tuangalie pia, je, hiyo rasilimali sio kwamba mna shamba mmeliuza labda milioni 10 alafu mlipe kodi ya 30%, la hasha. Tunaangalia kwamba shamba kama thamani yake ni zaidi ya milioni 10, hapo sasa ndio tutatoza kodi. Na mara nyingi utakuta kama ni mtu binafsi ambao labda kwa wana rasilimali, wao wakiuza rasilimali zao, kama ni mtu binafsi ambaye ni mkazi, huwa tunamtoza 10% ya kipato alichopata pale kwenye ile kuuza ile rasilimali. Na kwa mtu ambaye sio mkazi, wengine wanasema non-resident, tunawatoza 20% ya katika ile faida aliyopata. Tunapozungumza faida tunasema kwamba unatoa zile gharama ambazo kwa labda kama ni kujenga ile nyumba mmeshaijenga, kama mlivyojenga mkapangisha, baadaye mnataka kuuza, labda thamani yake ni milioni 15. Sasa kama thamani ni milioni 15, tunatoa zile gharama zile za matengenezo na nini. Sasa ile faida unayopata ndio inayotozwa kodi. Hatutozi kodi kwenye gharama.
Aha. Na ni rasilimali zipi ambazo zinasamehewa kodi katika hizo?
Kama nilivyosema, kwa nyumba ambayo thamani yake ambayo zimesamehewa, ambayo thamani yake Ni chini, yani kama ni nyumba milioni 15, hiyo imesamehewa.
Chini ya milioni 15.
Milioni 15 rudi chini, hiyo imesamehewa, ukiuza hautatozwa kodi ya mapato. Na kama ni ardhi, tuseme mathalan shamba, kama thamani yake ni milioni 10 kwenda chini, hiyo hutatozwa kodi ya mapato. Rasilimali ambayo imesamehewa kodi, tukichukulia mfano wa nyumba, ni nyumba zile ambazo mtu amekaa mfululizo anaishi pale kwa miaka 3 au zaidi, na akawa anaishi hapo kwa vipindi vya mfululizo vya jumla ya miaka 3 au zaidi, iwapo kutokana na yeye kuamua kuuza ile nyumba, atakapoiuza sasa, kama mauzo yake hayatazidi milioni 15, kwa ile milioni 15 hatutaitoza kodi, lakini zaidi ya hapo basi kile kipato atakachopata pale kwa kuuza ile nyumba tutamtoza kodi.
Aha. Na vipi kuhusu mapato yanayotokana na ajira, waajiriwa wa SACCOS?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mwajiriwa wa SACCOS ni kama mwajiriwa mwingine yeyote, awe ni katika serikali, awe ni katika kampuni za watu binafsi, yeye atakatwa kodi kulingana na mapato anayopata kutokana na mshahara wake. Na endapo anapata marupurupu mengine, tuseme labda kama anapata usafiri, analipiwa nyumba, yale tutayajumlisha pamoja na mshahara wake. Kwa sababu gani? Isingekuwa ajira yake asingelipiwa nyumba, isingekuwa ajira yake asingepata usafiri. Kwa hiyo sasa unakuta kwamba waajiriwa nao ni sehemu ambayo watu pia wanapata mapato, kwa hiyo nao watatozwa.
Mapato.
Kwa hiyo sisi wafanyakazi wetu wa TRA SACCOS Limited nao pia wanalipa kodi ya mapato na tunawakata na inawasilishwa TRA kama kawaida, kama alivyo mwajiriwa mwingine yeyote yule.
Na vipi kuhusu waajiriwa wa muda?
Sasa waajiriwa wa muda pia tunaangalia kama vibarua tuseme, kama kisi amepata kipato. Sasa kile kipato kama kitakuwa ni zaidi ya kile ambacho kimesamehewa. Kwetu sisi tunasema kwamba mwajiriwa labda kama analipwa shilingi 170,000 kwa mwezi, hiyo haitozwi kodi. Hiyo iko wazi kabisa na kwenye sheria imewekwa wazi, imewekwa bayana kabisa. Lakini zaidi ya hapo lazima atozwe kodi. Kile kinachozidi kile kima cha chini ambacho hakistahili kutozwa kodi, basi naye atatozwa kodi.
Sawa sawa. Mtazamaji, tunaendelea na kipindi cha Kodi kwa Maendeleo, na leo tunazungumza utozaji wa kodi katika vyama vya kuweka akiba na kukopa au vinajulikana sana kama SACCOS. Nipo na meneja wa elimu kwa mlipa kodi toka Mamlaka Mapato Tanzania hapa makao makuu. Na meneja, tuendelee zaidi kuwaelimisha watazamaji wetu kuhusu kodi ambazo zinatozwa katika vyama vya kuweka na akiba na kukopa, na ni aina gani ya mapato ya ajira mengine ambayo yanastahili kukatwa kodi katika shughuli za SACCOS.
Asante sana ndugu mtangazaji. Tunapozungumza mapato ya ajira, tunaangalia mshahara, tunaangalia kama kuna allowance anazozipata mtumishi ambaye ameajiriwa, kuna malipo ya likizo. Mtu mwingine anaweza kusema kwamba unatakiwa kwenda likizo, lakini kutokana na umuhimu wako hapa kazini tunaomba usiende likizo, tutakulipa ile likizo yako. Sasa ukilipwa ile likizo pia ni kipato, kwa hiyo nayo hiyo itatozwa kodi kama kawaida. Kitu kingine utakuta kwamba kuna malipo labda ya allowance ya kujikimu. Umeona? Kuna vitu vingine pia ambayo ni malipo ya masharti ya ajira. Kwa hiyo unakuta kwamba labda mtu mwingine anaweza akasema kwamba kuliko uondoke nina hiari nikulipe zaidi. Kwa hiyo unampa masharti tena ya ajira kwamba kwa nini unataka kuondoka TRA, kwa nini usibaki? Basi kama ni mshahara basi tutakuongeza kidogo ubaki, kwa sababu ameona labda weledi wake ni muhimu katika taasisi au katika shirika au mahali popote pale.
Mtazamaji wa kipindi cha Kodi kwa Maendeleo, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha leo, na leo tumezungumzia masuala ya utozaji wa kodi katika vyama vya kuweka akiba na kukopa au vinajulikana sana kama SACCOS. Na tumesikia kwamba kwa maelezo ya meneja hapa kwamba Endapo SACCOS hii inapata mapato ghafi yanayozidi kiasi cha shilingi milioni 50 za Kitanzania, basi wanastahili kulipa kodi. Mtazamaji, nikukaribishe tena katika kipindi kingine muda na wakati kama leo. Mamlaka ya Mapato Tanzania inaendelea kusisitiza, ukiuza toa risiti na ukinunua dai risiti yako. Unaweza pia kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Lakini vile vile unaweza kutuandikia email kwa kupitia anwani yetu ya barua pepe ya huduma@tra.go.tz. Kwa niaba ya wenzangu wote tulioshiriki kukuletea kipindi hiki, naitwa Rachel Mkundai. Pamoja tunajenga taifa letu.
Kama kujenga tutajenga wenyewe, taifa letu wenyewe, wafanya biashara, mashine zetu wenyewe. EFD, Electronic Fiscal Device, ni mashine za risiti za kielektroniki, hurahisisha kazi yako, hutunza kumbukumbu zako. Ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti, kulipa kodi kwa hiari ndo uzalendo. Tujenge nchi yetu kwa maendeleo yetu.